Wataalamu wa mambo wanasema sasa kumekucha katika ngedembwe ngedembwe za usajili, watu wanafukuzana huku na huko kutafuta watu bora wa kuja kuziba mapengo katika timu zao. Tunaona Simba na Yanga wote wakiendelea kufanya mchakato wa kuimarisha vikosi vyao kwa ajili ya msimu ujao. Na taarifa tulionayo ni kwamba mabosi wa Simba wamekaa kikao maalum kwa ajili ya kufanya usajili mzito, kwani baada ya kocha wao Pablo Franco Martin kufukuzwa, inaonyesha kwamba sasa wanajipanga kufanya usajili mzito sana ambao utawasaidia katika michuano ya kimataifa msimu ujao. Kikao hicho kinaeleza kwamba kiliwahusisha baadhi ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba pamoja na mtendaji mkuu Barbara Gonzalez, iliamua kwa pamoja kusajili nyota wapya wanne wa kimataifa kuchukua nafasi ya itakayowatema msimu huu kikosini. Miongoni mwao ni Mkameruni aliye mkali wa mabao wa Afrika ya Kati mwenye asili ya Kongo. Wanne hao wa Msimbazi, mabosi hao wa Msimbazi wamekubaliana kuleta mashine hizo ili kuimarisha maeneo yao manne wanayoamini msimu huu yamewaangusha, na kila idara wameweka machaguo manne ili mmoja akizingua basi iwe rahisi kwao kumbeba yeyote na kuimarisha kikosi chao kwa msimu ujao. Malecom tumepenyezewa dondoo za kikao hicho na kuelezwa kwamba Simba inataka kuleta beki mpya wakati, kiungo mkabaji, kiungo mshambuliaji pamoja na striker wa maana ili atupie sana nyavuni baada ya msimu huu eneo hilo kushindwa kufanya makubwa tofauti na msimu uliopita. Katika orodha hiyo, katika eneo la ushambuliaji, mabosi hao wa Simba wana majina matatu waliovutiwa nao katika msimu huu na katika maboresho ambayo anatarajia kuyafanya, na mmoja kati yao anatarajiwa kuvaa uzi wa timu hiyo kwa msimu ujao. Huenda mmoja kati ya huyo atakuja kuvaa jezi ya Simba msimu ujao. Chaguo la kwanza na la pili limeenda kwa Mzambia Moses Phiri ambaye inaelezwa kila kitu kwake kwa ajili ya kutoa Msimbazi kimekamilika kwa sasa akitokea Zanaco, huko chaguo la tatu likiwa ni striker Mkamerun Frank Mbella Etouga anayekipiga Asante Kotoko ya Ghana. Alijiunga mwaka jana. Kwenye rekodi zake zinaonesha kwamba katika mechi 19 amefunga magoli 15. Hiyo ni rekodi nzuri sana kwa striker. Etouga mwenye umri wa miaka 20 anakipiga kwenye timu ya taifa ya Cameroon, na baada ya kutua Asante Kotoko alipita, kabla ya kutua Asante Kotoko alipita AS Fortune ya Mfou akaichezea mechi 21 na kufunga magoli 8, huku akipita Nkufo Academy alikoichezea mechi 30 na kuweka kambani magoli 61. Jina lingine la mwisho katika orodha hiyo ya watu watatu ni kinara wa magoli katika ligi ya Uganda Caesar Lobi Manzoki, Mkongomani ambaye amechukua uraia wa Afrika ya Kati katika maeneo mengi yana Mkongomani ambaye amechukua uraia wa Afrika ya Kati. Katika maeneo mengine yana wachezaji wa Afrika Kusini, Nigeria pamoja na Zambia, na watachukua nafasi za watakaotemwa. Kikao kimepitisha majina yote na kila eneo, kila mjadala ulikuwa kwa mastriker, kwani licha ya uhakika wa Moses Phiri, lakini inahitajika mkali mwingine, hasa huyu Mkameruni. Hata hivyo, maamuzi ya mwisho yatatolewa baada ya kukamilika kwa mechi za ligi kuu, kilisema chanzo chetu ambacho kiliijuza Malecom, huku majina ya Bernard Morrison yameondolewa kikosini, Pascal Wawa, Meddie Kagere, Tadeo Lwanga wakiwa kati ya watakaozibiwa milango na kuondoshwa katika kikosi hicho na nafasi zao kuzibwa na hao ambao wanatarajiwa kusajiliwa. Lakini pia inaelezwa ya kwamba kuna mvutano juu ya maamuzi ya kuwapiga chini au kuwabakisha Peter Banda pamoja na Chris Mugalu. Hizo ni heka heka za usajili, na hivi sasa tunaona Simba wanakwenda kuimarisha kikosi chao juu ya kile ambacho wameona kwamba kimewakosti msimu huu, hivyo hawataki tena kurudia makosa katika msimu unaofuata. Basi tuambie kwenye comment section unaona nini katika maboresho haya ambayo Simba wanataka kuyafanya. Watafanikiwa au watapiga?